Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu. Nakuabudu maana wewe ndiwe Mungu. Nakuabudu maana ulinipenda kwanza. Nakuabudu maana wewe ndiwe Mungu. Nakuabudu maana ulinipenda kwanza. Wanipa tumaini siku zangu za mwisho. Wanipa tumaini siku zangu za mwisho. Maserafi mbinguni Baba wana kuabudu. Makerubi Baba wana kuabudu. Wenye uhai wanne Baba wana kuabudu. Wazee 24 Baba wana kuabudu. Wote kwa pamoja wanasema mtakatifu, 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 mtakatifu. Ninaungana nao, tunasema mtakatifu, mtakatifu. Sema mtakatifu. Mwambie Mungu wewe ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu. Unaketi mahali pa juu palipoinuka. Patakatifu ni mahali pako pa juu palipoinuka. Mwambie wewe ni mtakatifu. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Takatifu, takatifu. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Takatifu. Hallelujah. We Baba, we Baba, we Baba. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Takatifu, takatifu. We Baba, we Baba, we Baba. Yeah. Mbingu na nchi Zimejaa utukufu wako.
Takatifu, takatifu, takatifu,
Takatifu, takatifu. We Baba, we Baba, we Baba.
takatifu, takatifu,
Hey. Yeah. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako.
takatifu, takatifu, takatifu,
We Baba, we Baba, we Baba.
takatifu, takatifu, takatifu,
Hey. Yeah. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako.
takatifu, takatifu, takatifu,
Hey. We Baba, we Baba, we Baba.
takatifu, takatifu, takatifu.
Nyanyua mikono yako juu. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, hapo ulipo, pokea roho ya ibada. Nasema pokea roho ya ibada. Wewe ulioko tayari, pokea roho ya ibada. Pokea roho ya sifa katika jina la Yesu Kristo. Pokea roho ya ibada. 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 Naachilia roho ya ibada kwako. Naachilia roho ya ibada kwako. Wewe unaisikia sauti hii. Wewe unaisikia sauti hii. Naachilia neema ya kumwabudu Bwana. Naachilia neema ya kumwabudu Bwana. Naachilia neema ya kumwabudu Bwana. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yule malaika wa kutuwezesha kuabudu kwenye viwango yuko katikati yetu. Yule malaika wa kutuwezesha kuabudu kwenye viwango yuko katikati yetu. Kwa jina la Yesu, anza kupokea huo mguso wa huyo malaika kuanzia leo. Pokea mguso, pokea mguso, pokea mguso right now, right now, right now. Pokea mguso wa huyo malaika, pokea mguso wa huyo malaika right now. Rababosi Rebababosi Reba Rebababosike Baradosike. Yes, huyo malaika anapita. Huyo malaika anapita. Huyo malaika anapita. Anapita pale. Yes, anapita hapo katikati. Anapita hapo katikati. Huyo malaika anapita hapo katikati. Anagusa watu right now. Anagusa watu. Anagusa watu. Huyo malaika anapita. Yes. Kuna watu wanapokea. Mayoko paradabasiki. Robosikata. Yeah. Oh. Malaika ramasito ramando. Kera ramande. Yes. Malaika anapita. Anawagusa watu. Those who are willing to receive that spirit wanapokea right now. Malaika pita hapa, kama kuna yoyote yuko amefungua moyo wake, malaika mguse sasa hivi. 1, 2, 3. Take it in the name of Jesus. Yes. Pererebositika. Mandererebosete. Karara mandererebose. Kerara mandererebosa. Usinipite na mimi niguse. Usinipite Yesu. Usinipite Bwana. Unapo Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Unapomwimbia Bwana, inatakiwa akili yako imwimbie.
Mawazo yako yamwimbie, akili yako imwimbie, kila kitu kimwimbie. Yeah. Yes. Nataka nikuambie hautabaki kama ulivyo. Nasema you will not remain the same again. Katika kumwabudu Bwana hautamwabudu kwa mazoea tena. Hautamwabudu kimazoea tena. Utamwabudu kwa nguvu zako zote. Utamwabudu kwa akili yako. Utamwabudu kwa ufahamu wako. Utamwabudu kwa moyo wako. Kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu. Thank you Jesus. Kuna mtu uko hapa katikati hapa. Mungu anaondoa ganzi kwenye mwili wako. Anaondoa ganzi kwenye mwili wako. Kuna ganzi inaondoka kwenye mwili wako. Naona kwenye mkono ganzi inaondoka. Ganzi inaondoka. Right now, wewe ulioko hapa katikati hapa, kuna ganzi inaondoka kwenye mwili wako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ganzi inaondoka kwenye mwili wa mama huyu kwa jina la Yesu Kristo, na kwenye mwili wa baba huyu. Right now ganzi inaondoka. Ganzi inaondoka. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Inaondoka ganzi. Inaondoka ganzi. Inaondoka ganzi. Kuna mwingine maumivu ya kichwa ya muda mrefu yanaondoka. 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 Hapa naona kuna mtu ana maumivu kwenye mkono wa kulia. Maumivu yanasikia kwa ndani. Hayo maumivu yanaondoka sasa hivi. Hapa. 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 In the name of Jesus. Anaondoka. Hapa namuona mtu roho ya uchungu. Roho ya uchungu inakutoka leo. Leo inakutoka. Leo, sio kesho, leo. Ule uchungu ulionao, I don't know ni kwa ajili ya nini. Lakini mimi sijui. Inawezekana kuna mambo mengi ulipitia, ama kuna mtu alikuumiza, unawaza kwa nini maisha haya? Kwa nini mimi? Inaondoka, sio kesho, ni leo. Maya taraba, ni leo. Ni leo. Ni leo. Ni leo. Nasikia sauti inaniambia, mimi Mungu ninajua kuinuliwa kwako. Nasikia sauti inaniambia, mimi Mungu najua kuinuliwa kwako. Mimi Mungu najua viwango vya kuinuliwa kwako. Hivi najua mimi Mungu najua viwango vya kuinuliwa kwako. Nasikia sauti inaniambia namna hiyo. Yes, yes. Alafu kuna sauti inaniambia. Inaniambia huku, inaniambia huku. Kuna sauti imemwambia mtu hapa, ukiniabudu ipasavyo kuniabudu, viwango vyako vya kunisikia, vya kuona vinakwenda kuongezeka. Yes. Right now kuna mtu anakwenda kupokea hicho kitu. Kuna mtu anapokea hicho kitu. Yes. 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 Hapo katikati. Inaona Mungu anasema kuna viwango vya uchumi Mungu anakwenda kuviongeza kwa mtu hapo katikati, viwango vya uchumi. Nyanyua mikono juu hapo hapo. Yes. Naona Mungu anasikia sauti inaniambia viwango vya uchumi vinakwenda kuongezeka hapo katikati hapo, kwa jina la Yesu Kristo. Viwango vya uchumi vinakwenda kuachiliwa kwenu right now in the name of Jesus.
Hapa kuna mtu ambaye haheshimiki. Haheshimiki. Sio kwa sababu ni mdogo ama ni mkubwa. Uheshimiki kwa sababu fulani. Lakini nyanyua mikono yako juu. Ninaona Mungu anakwenda kuleta heshima. Na maanisha upande huu wa praise team, kuanzia kwenye speaker hapo mpaka kule nyuma pale. Kwa jina la Yesu, heshima yoyote ambayo iliyopotea, Bwana anakwenda kukurejeshea, iwe kazini, iwe kwenye maisha yako. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pokea hiyo heshima. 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 Naambiwa ulichokipoteza, naambiwa ulichokipoteza unakwenda kukipokea kwa jina la Yesu. Kila kilichopotea kwenye maisha yako unakwenda kukipotea. Na ya. Naambiwa Mungu alikuwa anataka kukufanya uwe rafiki wake wa karibu, na atakufanya kuwa rafiki. Take it. Naambiwa ukishuka, ukinyenyekea, usipoonyesha mabega, kuna kitu kikubwa kiko ndani yako, lakini usipo shetani atakwenda kukitumia, na kinaweza kikatumika ukafikiri kwamba ni Mungu anakitumia, kumbe shetani. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye, I release a spirit of humbleness kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Huyo hapo. Yes, huyo. Huyo. Unanisikia? Unanisikia?
Ndio.
Kuna viwango vya maisha Mungu anakwenda kukupandisha. Na hivi viwango vinaenda kuambatana na heshima.
Amina baba. Amen.
Unanielewa eh? Unanielewa?
Ndio.
I feel anointing.
Amen.
Kuna heshima inakuja kwako ambayo itapandisha viwango vya maisha kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Na yes, you. Huyo mwingine. Naona kuna ngazi zimewekwa mbele yako. Lakini umepanda moja, mbili, alafu ukashuka zote mbili. Lakini Mungu ananiambia kuna mahali utakiwa kufika. Kuna mahali utakiwa kufika kibiashara, kiroho. Kuna ngazi imewekwa mbele yako. Kuanzia sasa hivi ni wewe kuiamua kwenda kuipanda. In the name, naachilia neema juu yako ya kupanda hiyo ngazi. In the name of Jesus. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema ya kupanda hiyo ngazi. Asante Yesu. Asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Nisikilize kwa makini. Ni kweli changamoto ya vijana ipo, lakini una kitu kikubwa cha kiroho sana ambacho mchana kitafanya kazi, usiku kinafanya kazi, kanisani kitafanya kazi, nje ya kanisani kitafanya kazi. Na achilia neema hicho kitu kifanya kazi katika jina la Yesu. I release that grace in the name of Jesus. Sikiliza. Kuna amani ulionayo sasa hivi ambayo before ulikuwa hauna. Si ndio?
Ndio.
Hiyo amani ndio itafanya vitu vingi, itaperform, itafanya vitu vingi, utaperform kwenye mambo mbalimbali kwenye maisha yako.
Amina baba.
Unanielewa ninachosema?
Ndio baba.
Linda sana hiyo amani ulionayo.
Ndio baba.
Ilinde sana hiyo amani kuliko kitu kingine chochote. Umeelewa?
Ndio.
Kwa jina la Yesu naachilia neema juu yako. Hiyo amani idumu. Sikiliza. Hiyo kunyanyuka na kunani sasa hivi amua. Sasa hivi amua. Ya, usivunje mahusiano yako kwa sababu ya mtu. Unanielewa?
Ulibreki mahusiano yako na Mungu. Wananielewa eh? Kwa sababu ya nani? Ya mtu. Sasa hivi Mungu anajua ungekuwa, sikiza. Mungu ameweka neema ya intercessor. Una uwezo wa kuomba na kuomboleza. Unanielewa eh? Lakini shetani anakupikisha pikisha namna hiyo, hichi kilichoko na yeye kisifanye kazi. Toka! Mwachie haraka. Name of Jesus. Haya, naachilia neema juu yako kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, kilichoko ndani kifanye kazi. In the name of Jesus. Kila siku nafundishwa ufundishiki. Mikono yako juu. Amua.
Amina.
Narudia tena, amua.
Ndio baba.
Narudia tena, amua.
Sawa baba.
Utakapoamua, kuna ufahamu wa mbinguni ulionao kwa habari ya mambo ya Mungu, lakini hutaki kuutumia. Yaani wewe ni kama unataka huku, utaki huku. Amua.
Nisaidie baba.
Ewe nguvu unayeshindana naye ashashindwa kusimama kwa ajili ya Bwana. Toka, mwachie haraka. Haraka, mwachie. Achie haraka. Mwachie haraka. Mwachie haraka. Mwachie. Oh, uchawi unayeshindana naye anashindwa kukifanya kile cha Mungu. Toka. Come out. Kwa jina la Yesu. Usikae ndani yake. Ondoka, usikae ndani yake. Toka, mwachie haraka. Mwachie atimize la mbinguni haraka. Mwachie. Mwachie. Mwachie haraka. In the name of Jesus. Njoo hapa. Sogea hapa. Sogea hapa. Nimeambiwa nikwambie neno hili moja tu.
Ndio baba.
Wewe ni tajiri.
Amina baba. I receive.
Kuna vitu vingi. Huyu hapa, huyu jamaa anayejifanya yani ni askari. Jifanya askari, anajifanya askari. Kuna vitu vingi umevikosa.
Ndio baba. Ndio baba.
Sio kwa sababu unastahili kuvikosa.
Ndio. Ndio baba.
Ule umevikosa kwa sababu ya uzembe wako.
Ndio baba.
Mara nyingi akili yako umetumia sana akili yako na nguvu zako nyingi kupata vitu. Lakini kumbe ulitakiwa kumwabudu Mungu, alafu hiyo vitu vinatokea automatic.
Ndio baba.
Wewe mwenyewe umezuia. Na usipoangalia utapoteza hata na vingine ambavyo vizuri vinakuja kwako, unaweza ukavipoteza.
Ndio.
Na ndio maana kama nakudanganya, kuna kitu ambacho ngoja nikwambie kitu ambacho nilimwambia mtu.
Ndio baba.
Mtu anaweza akakuita, anakuitia kazi, unaenda kupatana naye. Alafu baada ya muda fulani unashangaa ile kazi ya kuiti tena, unashangaa mtu mwingine anaifanya.
Imeshatokea baba.
Imekutokea lini?
Kuna sasa kuna kama mwezi hivi. Ndio baba.
Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu we mwenyewe hujaamua. Sijui, sio kuja kanisani.
Ndio baba.
Unatakiwa muabudu Mungu, my friend. Simama hapo. Hiyo nguvu inayokuzuia wewe kuja kuabudu. Musa akamwambia Farao, wape watu wangu ruhusa waniabudu. Achia, toka. Toka. Mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Achia. Achia. Aya, mwachie haraka. Wewe mwambie tu atoke. Mwambie toka kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu.
Endelea.
Na kuamuru utoke kwa jina la Yesu.
Simamisheni. Hapo yametoka manne. Yametoka manne. Bado kuna mkubwa wao, mkubwa yani mkubwa wao kiongozi wao hajatoka. Mwambie tena. Unaona anavyosimama? Amwambie atoke.
Na kuamuru wewe uliyekaa ndani yake utoke kwa jina la Yesu. Na kuamuru utoke kwa jina la Yesu. Mwachie kwa jina la Yesu. Ng'oka, mwachie kwa jina la Yesu.
Hebu. Mwambie tena.
Na kuamuru ng'oka, umwachie kwa jina la Yesu. Umtoke kwa jina la Yesu.
Njoo hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. Mwacheni.
Amen.
Nyanyweni. Nakufundisha somo. Kabla hujaleta kisebwengo kuinua kumsema mchungaji yote vibaya. Hii kazi unaiweza? Kama ni rais hawa wangeweza. Sema asante Yesu. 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 In the name of Jesus.
Amen.
The name of Jesus. Aya, amka. Amka, ushike mkono. Ushike mkono. Kuanzia leo na kuinua kiuchumi, kifedha na kwenye tenda zako kwa jina la Yesu.
Oh yes. Amen. Oh yes.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema tena asante Yesu. No, no, no. Usipige magoti. Simama. Simama, simama juu. Simama, simama, simama. Simama, sema asante Yesu. Sogea hapo pembeni bigidadi. Sema asante, simama, simama juu. Nani ana vichomi kwenye mbavu? Una kichomi kwenye mbavu? Haraka nyosha mkono wako juu. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema tena.
Asante Yesu.
Sogea hapo mwenye kichomi kwenye mbavu, sogea hapo. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Utampa Yesu nini?
Kia Baba.
Utamtumikia, una uhakika?
Kwa uaminifu.
Kwa uaminifu.
Ndio Baba.
Okay? Naachilia neema ya kumtumikia kwa uaminifu. In the name of Jesus.
Amen.
Wewe unaumwa kichomi? Wapi? Hapo. Wewe? Wewe? Hapo. Nyanyua mikono yenu juu. Niangalieni. Hicho kichomi kinaondoka. Sio kesho, sasa hivi. The mighty name of Jesus. Toka!
In the name of Jesus. Cheki kichomi, chekini. Chekini vichomi. Cheki. Unakisikia?
Hapana.
Kilikuwa kina muda gani?
Kina muda mrefu sana.
Kina muda mrefu.
Ndio.
Lakini miezi mingapi?
Ni kama miezi 6.
Miezi 6. Wewe?
Toka mchana.
Toka mchana. Wewe?
Toka juzi.
Toka juzi. Umepona kuanzia leo.